Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Madora TV, bila shaka wengi tumeguswa na kifo cha ndugu yetu kipenzi cha watu wengi, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Huyu si mwingine ni Alfred Funda aka Mzee wa Kusudi. Sasa tuko hapa mochwari kwa ajili ya kufanya ibada ya mwisho ya kuaga mwili wa ndugu yetu huyu, na niko na dada hapa, niko na Simba, kama tutazungumza naye mambo mawili matatu naweze kuyafahamu yale ambayo ulikuwa huenda huyafahamu. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Poleni sana msiba.
Asante sana. Kwa jina naitwa Regina Emily Funda, mimi ni mdogo wake na Funda.
Okay. Kifo cha Funda bwana, kwanza Funda alikuwa ni kipenzi cha watu wengi na watu wengi na amini wameguswa sana na huu msiba. Labda kwa uchache utuambie ilikuwaje kwaje, labda mpaka leo hii tunasikia Funda hatuko naye tena.
Kiufupi ni kwamba uzuri mnaniuliza mimi kwa sababu mimi ndio mshuhudiaji wa kwanza. Kwanza kabisa juzi kuamkia jana alinipigia simu nikiwa kwa dada yangu kule Kibamba shule, akapiga simu ya kwamba jamani, huko hamjambo, tukawa tumeongea naye vizuri, akasema nasikia uko kwa dada yako, mbona hauji kuja kunisalimia? Nikamwambia na uzuri mimi Jumamosi naondoka kwa sababu mimi nafanya kazi Mwanza. Akaniambia kama unaondoka Jumamosi ni heri uje. Nikamwambia kaka, sasa hivi ni saa 10 jioni, siwezi kuja. Akasema basi kama uji leo kesho. Nikamwambia kesho nakuja. Akasema sawa. Basi tulivyoagana namna hiyo, mimi kweli kesho yake ambapo ni jana nilifunga safari asubuhi. Kwanza kabla kutoka nyumbani nikamwandikia message, my brother, natoka nyumbani, lakini message haijarespond chochote. Nilipopanda usafiri niko njiani nikamwandikia my brother, niko njiani, message pia haijarespond. Nikasema hivi, kwa sababu ninapafahamu nyumbani kwake, mimi nitakwenda moja kwa moja kwa sababu huwa ninakwenda. Basi nilipofika hapo stendi nikachukua bodaboda nikafika pale nyumbani kwake, nikagonga mlango mara tatu, hakuna mtu anayetikia. Nikarudi kwa jirani kwa sababu nilikuwa nimemwona binti moja amekaa hapo nje, ni jirani yake. Nikamuuliza ya kwamba kaka yangu yuko wapi? Akasema embu gonga mlango, tulimuona jana ila leo hatujamuona. Gonga mlango na uangalie mlango. Basi na mimi kweli nikamsikiza dada, nikaenda nikagonga mlango, nikaangalia mlango, nataka kama kusukuma hivi kidogo, mlango ukafunguka. Ulivyofunguka tu mlango moja kwa moja, kwa sababu mlango wa sebleni unatazamana mpaka na wachumbani. Moja kwa moja nikamwona kaka yangu amelala pale. Nikawa nimeshika tu kochi, nikawa namuita kaka, kaka aitiki, kaka, kaka aitiki. Basi na mimi ni mtoto wa kike, siwezi kuingia chumbani kwa kaka yangu kwenda kumwamsha. Nilikuwa kuna kaka yuko nje ambaye pia ni jirani yake, nikaenda nikamuita. Nikamwambia kaka, naomba unisaidie kumwamsha kaka yangu, mwambie ya kwamba mdogo wako ameshafika. Kaka yule akaingia mpaka chumbani, kwa sababu kwanza tumekuta ile madirisha nani pazia la chumbani limewekwa juu. Kwa hiyo ukiingia tu hivi unamuona indirect. Yule kaka kweli akaingia akaenda kumwamsha mtu amke. Alivyorudi akaniambia, dada, mbona sielewelewi, ngoja tumpigie nesi, kuna nesi hapa jirani. Huyo nesi akaweza kufika. Huyo nesi alivyofika tu akamwangalia, nikaona kwa ishara kwanza wakarudisha pazia chini, akawa kama anamfunika macho pale, nikaona kabisa hakuna kitu. Basi nikawa najisikia vibaya na kuanza kulia. Baadaye nesi akatoka mle ndani akawa ameshamfunika macho vizuri, akamfunika na shuka. Alivyotoka akaniambia, ndo akaanza kuniambia, wewe una imani? Ndio. Wewe ni Mkristo? Akaanza kunitia mawaidha pale kwamba usilie, wewe una moyo mkuu, ajulishe ndugu. Basi nikaanza kulia pale, nikaanza kujulisha ndugu, nikamjulisha mume wangu ambaye ni Martin Katabazi. Ndio pia akaanza kusambaza taarifa kwa ndugu wengine, wakaanza kunipigia. Na baadaye dada yangu ambaye nilipokuwa nimefikia Kibamba naye pia akawa amefika. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa kiufupi.
Na labda kabla ya kifo, labda hapo nyuma, labda alikuwa ameumwa ama kuna ulikuwa umezipata labda taarifa zote za ugonjwa wake?
Ndiyo, kipindi cha nyuma ambaye kama miaka miwili I think imepita, alikuwa anaumwa. Alikuwa na matatizo ya kujaa tumbo na kuvimba miguu. Kwa hiyo alisumbuliwa sana kwa muda mrefu, lakini kupitia maombi na dawa za hospitali aliweza kupona. Alipona kabisa, ingawa alikuwa bado anaendelea kutumia dozi zake taratibu.
Na kifo cha Funda kimekuwa kina utata mkubwa sana. Watu wengi wanasema kwamba Funda bwana alifariki Alhamisi, wengine Jumatano. Sasa ukweli hapo uko vipi?
Ukweli hapo kikweli siwezi jua, kwa sababu hiyo Jumatano ndo tuliongea naye, ndo alitupigia yeye mwenyewe simu mchana. Sasa hatuwezi kujua labda ni usiku au ni alfajiri, hapo sasa ndo sijui, kwa sababu mimi nilifika Alhamisi mida ya saa 5 mchana nimekuta mtu kashakauka. Ndio.
Na labda na Funda ni mtoto wangapi kuzaliwa?
Funda ni mtoto wa kwanza kuzaliwa. Ndio.
Na nyumbani labda watoto mko ngapi?
Nyumbani watoto tuko watano. Ndio.
Funda ni kakaako, kwa uchache unaweza ukamwelezea vipi Funda ni mtu wa namna gani hasa?
Kwanza kabisa kakaangu ni mtu anayempenda Mungu sana. Najua ya kwamba kila mtu anajua anampenda Mungu sana kwa kumsifu kwa nyimbo, anampenda Mungu sana kwa kumsifu pia kwa matendo yake jinsi anavyoenenda. Maana ni mtumishi wa Mungu kupitia nyimbo. Na Funda ni mcheshi sana. Hata kwenye ukoo, sio familia tu. Tulikuwa ni mtu ambaye tunamtegemea sana. Na mpaka yeye mwenyewe alijitahidi akaunganisha, tukatengeneza grupu la ukoo. Sisi ni wajukuu tuko wengi mno kama 100 na aliweza kujaribu akatengeneza grupu la wajukuu, akatuunganisha mle, tukaanza kuwa tuna discuss vizuri. Ikitokea kuna sherehe tuna michango yeye ndo sisi kila kitu yeye ndo kipaumbele, ni mtu wa kwanza kutuamsha sisi kwamba hiki kitu kimetokea, tufanye 1 2 3. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa pekee sana kwenye familia na kwenye ukoo. Yaani tunasikitika sana kumpoteza mtu wa pekee. Yaani sijui kama atatokea kama yule, lakini tunamwomba Mungu afanye jambo jingine ili aweze kutokea Funda kama yule.
Amina. Na tumeona waimbaji wengi sana hapa wa nyimbo za Injili wenzake na Funda wamefika. Kwa waimbaji ambao umeona na watumishi wa Mungu mbalimbali, kitu gani ambacho umekiona?
Nimefurahi sana, nimeona kwamba wana umoja, wanampenda na wako pamoja naye, kwa sababu toka jana wamefika wengi sana na wamelala pale, wengine msibani, na kuanzia sasa hivi asubuhi kule nyumbani wanaendelea kumiminika kufika, na wengine wameshafika hapa mochwari. Kwa hiyo ninaonja upendo wa ajabu sana. Kwa hiyo tunaona ya kwamba hata sisi tulioko Dar es Salaam, sisi ndugu wa Dar es Salaam tuko wachache sana, wachache tuko kama 6, lakini kwa jinsi hawa watu walivyotufunika tumeonekana kama tuko wengi zaidi. Yaani tumeonja upendo wa ajabu kwa sababu wana ushirikiano. Kuna mambo mengi ambayo wanatufanyia, wanatusaidia, na kama hivi unavyoona jinsi inavyokuwa. Ndio.
Na watu wengi wamesema kwamba kwa nini ndugu wameamua labda mwili usafirishwe haraka hivi, tungekaa naye ndugu yetu tumuage vizuri, kwa nini tunasafirisha haraka hivi?
Tunasafirisha haraka kwa sababu sisi huku kama nilivyokueleza kwamba sisi huku tuko ndugu wachache na ndugu wengi wako kule Singida. Kwa hiyo kikao kikubwa kilikuwa kule Singida jinsi walivyokuwa wamekaa, na wao ndio walikaamuru ya kwamba tuweze kusafirisha mapema. Kwa hiyo na sisi huko hatuna jinsi, lazima tuwatie wale, kwa sababu kule ndo wakubwa wote wako kule. Kwa hiyo lazima tufanye hivyo, ingawa tutaenda vizuri taratibu, angalau hata kifikapo jioni tuanze kuanza safari hili, angalau na wengine waimbaji waweze kufika na kushuhudia tukio hili.
Na tunasafirisha tunaelekea Singida, labda mazishi yatakuwa ni lini?
Natumaini mazishi yatakuwa kesho jioni, ninatumaini hivyo, lakini bado sijapata uhakika zaidi, itategemea jinsi tutakavyofika kule. Ndio.
Nashukuru sana kwa muda wako na pole sana msiba.
Asante sana.